Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent.
Daima mbele. Kama mmelala hivi, nirudie nisirudie? Yanga oye! Yanga oye! Daima mbele. Hapo sawa. Nilianza kuwa na mashaka, hii ni Yanga au ni nyingine? Basi yenyewe. Tujipongeze. Injinia Hersi Said, Rais wa Yanga, mwenyekiti wa baraza la wadhamini, mzee wangu Mheshimiwa Waziri Captain mstaafu George Huruma Mkuchika. Unajua hili jina hata kulitamka lina raha. Au raha napata peke yangu. Mama yetu Mama Karume, nimefurahi kuona, nashukuru sana, nimepata na baraka zako. Kakaangu, asanteni sana wote wanayanga, viongozi wote. Nataka niongee kwa muda mfupi, kwa hiyo ndio maana nafupisha salamu zangu. Lakini kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Damas Ndumbaro, naomba kuwafikishia salamu zake nyingi za kuwapongeza kwa ubingwa wa mara 30 wa ligi kuu ya soka Tanzania. Mheshimiwa Waziri Dr. Damas Ndumbaro anawapongeza kwa ubingwa wa FA. Mheshimiwa Waziri ameniambia niwaambie tupo pamoja na nyinyi. Mheshimiwa Rais wa Yanga na mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Afrika, mtachagua wenyewe kuanzia sasa, mengine yatakuwa ya waziri, mengine yatakuwa ya kwangu. Kwa dhati ya moyo wangu naomba kuwapongeza sana Yanga kwa mafanikio makubwa mlioyapata. Ni rahisi kwa leo kushangilia ubingwa wa Yanga, lakini upande wa wizara, kwa niaba ya serikali, jambo muhimu ni namna Yanga ambavyo mmetengeneza weledi katika uendeshaji wa timu. Hilo ni jambo muhimu kuliko yote. Sisi serikali tunatamani kuona vilabu vyetu vina utaratibu mzuri wa uongozi, vinasimamia vizuri maendeleo yake, kwa sababu maendeleo ya vilabu ni maendeleo ya nchi katika michezo. Ukiachilia mbali lile jingine la maendeleo makubwa ya vilabu ndio ubora wa timu ya taifa, lakini mpangilio mzuri wa kusimamia timu zetu, utulivu katika vilabu unatengeneza mazingira mazuri ya kukua kwa michezo, na kwa hapa kukua kwa soka kwa nchi nzima. Juzi nilikuwa naongea na Engineer Hersi, nikamwambia najua nitapata nafasi mahali nitasema, lakini nataka nikwambie mnachokifanya, mnasaidia safari ya mageuzi ya usimamizi wa michezo nchini. Tunaanza kuondoka kwenye kuona michezo ni uhuni, michezo ni ubabaishaji, michezo ni utapeli, michezo ni uzinguaji. Tunakwenda kwenye michezo ni biashara, michezo ni ajira, michezo ni heshima, michezo ni uchumi. Hilo haliwezi kupatikana kama kuna mchezaji kasajiliwa, kadhulumiwa, kafukuzwa, kafanya nini, yaani vitu vya kiuni kiuni tu, mnatoka mnaenda huku kwa mganga, kwa nini. Michezo haiko hivyo duniani. Michezo sasa hivi kwa lugha ya Kikinga is pure science. Pure science. And I can see science kwenye klabu ya Yanga. Hongereni sana. Naomba muendelee kufanya hivyo Kwa sababu mkifanya hivyo na wengine wataiga jambo jema. Binadamu huwa tunaiga mambo mema. Kwa hivyo endeleeni kuonesha njia. Siku moja natamani, najua mpaka sasa hivi mko kwenye asilimia nyingi ukifananisha uendeshaji wa Manchester United, Arsenal, Liverpool, sijui wapi. Mmeshafika mahali fulani, mmesogea, lakini natamani siku moja vilabu vya Tanzania ikiwezekana vikiongozwa na Yanga, mtu akifika akiona utaratibu wa uendeshaji wa timu kwenye Manchester United, kwenye Arsenal, kwenye Liverpool, kwenye Manchester City na zingine zote, asione tofauti, aone ni kitu kimoja. Na hili jambo linafanyeje? Linawezekana. Nimebahatika kupitishwa kidogo kwenye mpango wa Yanga, kidogo nimeonyeshwa kidogo. Najua Engineer Hersi kuna siku utanipitisha kwa uzuri zaidi. Kwa kweli nimeona mmejipanga. Hongereni sana sana sana. Niliahidi kuzungumza kwa kifupi, bahati mbaya tuna mkutano mwingine hapo ghorofa ya kwanza na tuko na waziri mkuu. Nitakuomba Mheshimiwa Rais, baada ya salamu zangu nitakimbia, lakini jioni leo pale the Superdome Masaki tunatoa tuzo za wanamichezo. Mimi sijui kina nani watapata, lakini inawezekana wananchi wakawemo. Ni moja ya matukio makubwa ambayo wizara tunayafanya kutambua mchango wa wanamichezo katika michezo. Naomba tuendelee kushirikiana, kwa sababu wakati nyinyi mnasogea mbele, na sisi upande wa serikali tunataka tusiwe nyuma, twende pamoja, na hatuna sababu ya kushindwa. Kama mawaziri tunao, Mheshimiwa Mkuchika yuko hapa, waheshimiwa wabunge tunao wengi wako hapa. Kwa nini tukwame? Hatuna sababu ya kukwama, na sisi siku zote tutakuwa pamoja na nyinyi, iwe jua iwe mvua. Ninachowaomba, amekisema kidogo Mheshimiwa Waziri, tujitahidi sana kuepuka migogoro. Najua nazungumza kwenye klabu ambayo haina migogoro, lakini kwa klabu zote migogoro inaturudisha nyuma. Na siku zote kwa hili ambalo nimesifia kwa Yanga la weledi katika uendeshaji wa klabu, weledi ukikosekana unazalisha migogoro. Kwa naombeni sana Watanzania wote, vilabu mbalimbali nchini, vyama mbalimbali vya michezo, sio soka peke yake na vyama vingine, tujitahidi kuendesha michezo yetu kwa weledi, tuepushe migogoro. Na wanamichezo mweledi hagombani. Mwanamichezo mweledi anatafuta nini? Ushindi, au sio? Anatafuta kufanya vizuri na sio migogoro. Tungependa na sisi serikali tujielekeze kwenye kushajihisha mafanikio ya vilabu vyetu, ya michezo yetu, na sio tuwe na jukumu la kutatua migogoro kila uchao. Hatutasonga mbele. Sasa kwenye hotuba zetu za siku hizi kuna mwisho, alafu kuna mwisho kabisa. Sasa hii sasa ni ya mwisho kabisa.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana @MoTilesAgent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.